Zamani wazee wetu walikuwa wanaomba kwenye miti mikubwa ama mapango ama kwenye mti. Na mimi sasa leo niko hapa, nyuma yangu kuna mti huu, namwombea binti yangu afanikiwe, binti yangu apate hela ya kunilisha mimi, binti yangu anifikirie, binti yangu kila analolifanya lisiharibike, kila analolifanya lisikike, lipasue. Kunguru wa mnago make kunguru bwana kwa madua ya watu hamna. Basi binti yangu kila muda akimbiliwe na watu, apate fedha ya kunijengea mimi hapa sasa hivi nilokuwa ndugu yake. Na kuomba wewe Mwenyezi Mungu, binti yangu atoboe, sio kipini kama cha Zuchu, atoboe maisha na mimi nitambe kama Aslay.
Zaujia, Zaujia, we Zaujia! Abe bosi, unaletea ufala wako hapa hivi? We binti, hivi unataka niongee nionekane mimi na gugu, sio? Unataka nichukue maamuzi magumu ili nionekane mimi na roho mbaya, eh?
Nisamehe bosi wangu, sitarudia tena.
Aha, kumbe unalijua kosa lako alafu nafanya kusudi. Nilijua kwamba hujielewi, kumbe unajielewa vizuri tu. Sasa naondoka, usifunge ofisi na wala kwenda mahali popote. Ufanye kazi za humu ofisini zote. Picha zisizoprintiwa naomba ziprintiwe, picha zisizoeditiwa naomba uziedit, maana utasababisha kupotea kwa wateja. Mimi sitaki kupoteza wateja wangu. Mwisho wa picha tutawakosa wateja wote kwa sababu yako. Alafu usipoangalia kibarua chako kitaocha nazi. Unakuja kulalala hapa ofisi ya babako mzazi, unakuja kulala hapa, unakuja kufanya kazi. Ole wako!
Nataka niwaambieni kitu. Unajua nyinyi ndugu zangu, watoto wa 2000, 2000, 2000 na ngapi hapo, 2004, ujue mnasoma kwa raha sana. Sisi enzi yetu kulikuwa kunaenda shule asubuhi, unasoma mchana, unarudi unakula kidogo kiporo pale, unakula nini, unaenda tena shule, alafu unarudi tena nyumbani. Ukisharudi nyumbani unamsaidia mama kukatakata nini, anakutuma sokoni, unaenda kuchota maji, umeona bwana, unaenda tena shule. Ndio maana hata askari wa zamani ukimuona askari kakomaa, umeona askari katuna, yani yuko vizuri. Ndio maana unamuona askari kawa mwekundu, yani kakokomaa hivi, yuko vizuri. Sio kama mimi wakati na masuala ya mgambo.
Wewe ugambo ufanya yaani wewe mgambo wewe? Wakati wenu nyinyi huo ulikuwa wakati wa kuburuzwa buruzwa. Kipindi hicho kwanza nyinyi mifumo zenu hizo ilikuwa na viraka. Viraka vinaulizana. Kitu sio wakati wetu ilikuwa sijui nini wakati gani. Sasa hivi si shule tunaenda gari na kuja mpaka mlangoni. La tu. Na tunapewa hela ya shule. Sasa kujisifia mgambo huo upate wapi wewe?
Sasa wewe, zamani ilikuwa mambo ya uhuru, ndio maana ulisikia masuala ya serikali inakwambia uhuru, siku ya uhuru. Ulikuwa tunaenda shule, sisi tunagonga hodi nyumbani letu. Gongo gongo gongo. Vipi anaenda shule tuna hela. Leo mama ana hela.
Basi yule jirani anaingia ndani, anatoa kiporo, ananipa, naenda nacho shule. Sasa hivi utafanya vitu kama hivyo? Ndio maana nakwambia mnasoma kwa raha nyinyi.
Subirini kwanza. Unajua mimi bado mnanichanganya. Mimi hata sijui nisimamie upande wako ama upande huu. Mimi sijajua. Lakini mimi ninavyojua tu kwamba siku na kama mahindi si yako si unasikia miezi miwili sijui miezi mitatu unapanda na unavuna fresh kabisa. Sio, unielewe? Hata hawa kuku hapa, unasikia kuku si unaambiwa sasa hivi eti sheria unaambiwa kuku usitafune mifupa. Lakini hata yule mwanamuziki alishasema vuta mifupa bado meno ipo. Sasa nashangaa leo kuja kuambiwa eti kwamba usivunje mifupa. Haya, kulikoni? Wapi na wapi?
Muone huyo. Je, kwa nini?
Nipeleke
kwa Mpalange? Sikiliza. Tufanye zamu. Sawa. Leo wewe maliza yote. Si umenielewa? Kesho mimi.
Tufanye zamu ya nini?
Mpeleke.
Wa?
Mpeleke chooni.
Segoltam picha mbao.
Niambie Tatiana.
Nikwambie nini? Nipange na leo.
Yaani umeona mguu? Unakwenda ofisini kwenda kupambania jambo lako. Lakini pia hata jana sikulala. Nimekesha usiku kucha yani. Na edit picha na print, na edit na print. Kazi yako. Yani very soon kila kitu kitakuwa sawa. Each and everything. Niamini Tatiana.
Yaani ajifanye mwanasiasa tu. Unajua nimewaletea wateja wengi wa picha na mimi wananiamini. Ndio maana nikaleta picha pale kwenu kwa sababu najua nyie mnafanya picha hizo.
Leo anza wewe. Alafu kesho mimi namalizia.
Na tuseme tukabishana tu hapa.
Nipeleke bwana.
Huyu naye ameanza huyu.
Kwani umekula nini?
Si maharage hayo. Kunya kunya tu.
Yaani masimango masimango masimango, yaani huko tu masimango. Sasa iwapi na wapi? Acha masimango ambayo yakopo hayana msingi hayo.
Mnafanya kazi hiyo. Nyie ni wanadamu wenzangu, alafu ni majirani ambao nawajua. Wateja wananipigia simu kila siku wanataka picha zao. Nyie mna kazi ya kunirusharusha kila siku, mnanirusharusha. Nikija kubadilika, msije mkaniona mbaya.
Wewe.
Jamani.
Uache uroho. Mungu.
Wewe ngoja ngoja ngoja. Ngoja. Vinakuja kwa pamoja. Vinakuja hivi. Kwa pamoja twende.
Bana mpeleke bwana. Ni?
Hatujasaini kokote, lakini tulikubaliana. Leo wewe, kesho mimi. Mwanzo mwisho. Kwa hiyo mwanzo mwisho mpeleke.
Wewe nipeleke, kitu kitatoka hapa.
Na wewe unazidi bwana.
Mpigie filimbi.
Yaani kila wakati offside tu, offside tu, offside tu.
Nipeleke au nivitoe?
Vitoe, kwani si unavitolea humo mwako? Unatutolea sisi?
Utafua.
Afu na. Kamfungia wewe.
Peleke.
Utakubwaga.
Mbwage, mimi akija sasa sinasema tu.
Useme.
Pamoja yaona dunia.
Sasa Tatiana, mimi kama nilivyokuambia mara ya kwanza, yani napambania jambo lako. Na hata hapa unavyoniona nakwenda huko huko. Ikiwezekana leo nakesha kule kule nalala ofisini, sirudi nyumbani. Very soon, niamini bwana Tatiana. Tumefanya mishe ngapi mimi na wewe bwana? Tatiana.
Haya. Wewe jifanye mwanasiasa, tutakutana.
Uamuzi mbaya, uamuzi mbaya, uamuzi mbaya, uamuzi mbaya usio na haya, uamuzi mbaya usababisha vita mtaani, uamuzi mbaya usababisha
Na wewe tugeuze huko.
Mtambwaga, usumbufu.
Utaguta bwana.
Mtambwaga chini.
Wewe ngoja kwanza, ngoja ngoja.
Mimi nimechoka bwana.
Mbona tena umekuwa ukali tena, unamkulopokea mwisho. Mwisho sana umekwambia mpeleke.
Mpeleke wewe, mimi nimechoka.
Mbona masimango amezidi?
Mpeleke wewe.
Masimango.
Mpeleke na. Mpeleke wewe. Mimi nimechoka.
Bana.
Sasa umechoka kumpeleka tu hapo ndio umechoka, ulichochoka nini sasa?
Wewe na kazi ndogo ya Wewe sikiliza bwana.
Wewe bwana mpeleke bwana.
Tusisumbuane. Nitakufunga kichwa.
Ngoja, ngoja.
Nitakufunga kichwa.
Hata mtakufanyia nini? Mtamtia mtu mikono, nitampiga.
Bwana mpeleke mimi simpeleki yule bwana, simpeleki mimi. Mpeleke.
Nitampiga mtu mikofi sasa hivi, yani nitainuka nitampiga mtu mikofi sasa hivi mpaka kwao. Mimi kunisaidia mtaki.
Hello. Hello Madam Johari. Unanisikia? Ehe, picha zako ziko tayari. Zimeshaeditiwa na zote zimeshaprintiwa. Na nakuletea sasa hivi, nakuletea, niko njiani. Niko kwenye bajaji. Nimeshapanda bajaji, niko kwenye bajaji. Usikie upepo? Usikie upepo? Usikie upepo? Halo? Halo? Amekata.
Nipo kwenye bajaji. Nipo kwenye bajaji na picha zako nakuletea. Usikie upepo. Utakuwa tapeli hadi lini wewe dada? Eti. Wewe utakuwa tapeli hadi lini? Haya, yani pia picha zangu zipo wapi?
Unajua ni nini? Kuhusu picha zako? Picha zako ziko tayari. Kwani Sego hajakwambia? Na tumepambana na tunapambana pia. Unajua sisi tunalala ofisini. Mimi pamoja na kaka yangu tunalala ofisini. Na tukiamka asubuhi tunapotoka ofisini tu, watu wakituona hivi wanajua sisi kwamba tunalalaga wote humu. Mpaka ni vibaya kwa ajili ya kazi yako, tunailalia kazi yako, tunaiamkia kazi yako. Wewe uko tayari.
Mimi nakwambia nipeleke chooni, choo nitampiga mtu, nitampiga mtu. Yaani nitampiga mtu kakapata ajali.
Unapigana?
Nini hapo?
Yaani tupige sisi ndio kakupeleka chooni. Alafu tupige sisi. Ah, wewe ndugu yangu ndio zamu yako yakubali kupigwa.
Mpige. Kwani unionee wewe mpige nani? Shuka.
Nipeleke.
Ah.
Zamu yako.
Viporo hivyo. Kula viporo tu. Usumbufu huo.
Leo nakula dodo.
Hata kama ukila bilimbi. Mimi na nusu.
Naitwa Zamu tu Zamu.
Wewe, uko nani? Wapi? Mimi natoa Natoa kitu hapa.
Achia.
Yeah! Yeah!
Nenda, mimi nimechoka. Ujinga tu. Kula ovyo huko. Nitakugongesha ukutani huku wewe.
Mmezediti lini?
Wewe fika ofisini utakutana na Sego.
Kwa kazi yangu mimi tayari.
Iko tayari, iko tayari. Iko tayari.
Wewe dada wewe. Mdogo wako nimekutana sasa hivi. Na ameniambia hivi tena, akaniambia kazi bado. Jana amekesha lakini bado. Wewe unaniambia tayari. Sasa nimwamini nani?
Niamini mimi mwenye ofisi.
Na kuheshimu. Tena na kuheshimu. Usinione hivi mwenzako. Sitaki, sijawahi kumvunjia mtu heshima. Sio unanielewa? Kabisa tena na wala sihitaji. Naomba picha zangu. Ulikataa kabisa advance, ulitaka hela yote. Nimekupatia bila kikwazo. Kwa nini picha zangu unakataa kunipa? Eh? Hivi kwa nini unakuwa tapeli wewe dada? Wewe ni mwanamke mwenzangu. Nimeona nikuletee kazi, angalau upate 200 300, kisha nakushukutwa. Hata kama na jambo langu unanisapoti. Inakuwaje unanitapeli hadi mimi? Eh?
Wewe dada, hata porojo. Nimekwambia fika ofisini. Fika ofisini utaona na Sego. Kwani nini? Ho?
Hivi hauoni aibu wewe dada? Hauoni aibu?
Njoo ofisini.
Acha utapeli. Umekuwa mtu mzima usiokuwa na haya. Na siku nyingine nikibadilika, msije mkaniona mbaya, nawaambia. Muone. Mtu mzima ovyo.
Hivi kwa nini sijampiga?
Uamuzi mbaya, uamuzi mbaya, uamuzi mbaya, uamuzi mbaya usio na haya, uamuzi mbaya usababisha vita mtaani.
Wanajiona Mungu watu pengine, haikuna watu wengine, haufai kuongoza wengine.